Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nani na nchi imeona, imetambua sisi ni kina nani.
Imekuwa wakati mgumu sana kwa timu za ligi kuu kupata matokeo mbele ya Yanga.
Hapana, kwetu sisi nafikiri ilikuwa sio nyakati ngumu sana. Kila mmoja ameona na ameshuhudia. Tulikuwa na kila sababu ya kushinda huu mchezo. Bahati tu haikuwa ya kwetu, lakini sisi na Yanga, sisi tumecreate nafasi nyingi zaidi kuliko Yanga, na sijawazoea mimi Yanga kucheza hatua hizi mpaka dakika 15 za mwisho wao wana defense, na mpaka Gamondi ameamua kutoa striker kurudisha back. Maana yake ni kwamba alikuwa analinda alichokuwa nacho. Sikuzoea mimi kucheza hivi, maana yake walikuwa wanajua kwamba chochote kingeweza kutokea. Tunachosema tu ni kwamba Super Clasico imekuwa ni mechi kweli ya hadhi, na sisi tumejionyesha ni kina nani mbele ya Yanga, na si wao tu, hata mbele ya timu zote tumeonyesha kwamba sisi ni watu ambao tuna standard ya aina gani.
Umeridhika manake?
Dakika 90 zinapokwisha tunakuwa tumeridhika na matokeo, kwa sababu ndio hali inapokuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunaangalia mechi inayofuata, nini ambacho kinakuja kuendelea.
Mipango ikoje sasa baada ya leo?
Anayefuata ni Kagera. Baada ya Kagera tunaenda zetu kucheza na Singida. Hizi alama 6 zote ni za kwetu, tutazichukua kwa namna yoyote. Kwa standard ya mpira ambao tumecheza leo, nadhani hakuna opponent yoyote mbele yetu ambaye anaweza kufanya zote zaidi ya kutuachia alama 3.
Kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, walau wanatibua Yanga Afrika rekodi yenu hapa kupoteza.
Hawajatibua. Kwetu sisi tumesema game ilikuwa nzuri na imekwenda vizuri. Nadhani kila mmoja ameona. Dakika 5 za mwisho tulikuwa tunapata goli. Sijui nini kimetokea, wala sijui, siwezi kutafsiri kwa sasa, lakini tutakwenda kupitia matokeo ya video. Lakini tunaona ni kanuni ile ile ya Madam Rose Muhando ndio iliyotumika kuamua mchezo wa leo. Yes, tunaamini kabisa hivyo. Tutakwenda kupitia vizuri kabisa video yote tuangalie, lakini tunaamini kabisa kwetu sisi huu mchezo ulipaswa kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Pengine leo kuna kitu mmejifunza kupoteza kwa timu ngumu kama Young Africans kuelekea michezo ambayo inayofuata?
Hapana, Yanga ndio wamejifunza kitu kutoka kwetu sisi. Sijawahi kuwaona wala sijawazoea Yanga wakicheza namna hii na wakiomba mpira uishe. Wamepata matokeo lakini bado wanaomba mpira uishe. Sijawahi kuwazoea Yanga kucheza hivyo. Kwa hiyo wao wamejifunza kitu kutoka kwetu sisi.
Sababu umecheza na Simba mmepata sare ya bao 2-2. Hii leo umecheza na Young Africans amewakampa kupata ushindi wa goli 1. Unaweza tukasema Simba ni timu, Yanga ni timu bora kuliko Simba kwa namna ya uchezaji kwa hivi sasa.
Ukijaribu kuangalia mchezo wetu wa Simba na mchezo wetu wa Yanga, utaona pia tofauti. Mchezo wetu wa Yanga tumecheza vizuri zaidi, bahati tu haikuwa kwetu. Tumecreate nafasi nyingi zaidi kuliko Yanga walizo create nafasi zao. Bahati tu haikuwa kwetu. Na nadhani hii ya mwisho hapa nayo sisi tulitaraji ingekuwa ni goli, lakini tutajaribu kwenda kupitia vizuri matokeo vizuri ya video, lakini tunaamini kabisa huu mchezo ulipaswa kuisha kwa sare.
Kuna namna ambapo goli liliingia lilokataliwa kwamba ilikuwa ni offside, ulikuwa unalalamika sana hapa juu.
Ya, ni kweli kwa sababu tulikuwa na kila aina kwa macho tukitazama tulikuwa tunajua hii ni goli tayari. Tutakwenda kupitia mapitio ya video tuangalie was offside au ilikuwa ni kweli clear goal, lakini sisi tunaamini.